Huku wanawake na mashirika ya kijamii wakishiriki maandamano leo kulalamikia ongezeko hilo la visa vya mauaji ya wanawake nchini. Mwanamke wa umri wa miaka 25 kutoka kijiji cha Kipsulu, eneo bunge la Belgut, kaunti ya Kericho, ndiye wa hivi punde zaidi kukumbana na mauti.
Mwanamke huyo anadaiwa kuuawa na mumewe mwenye umri wa miaka 27 siku moja tu baada ya kurejea kwa wazazi wake kufuatia mzozo wa kinyumbani baada ya kufanya na kutaka kujiunga na taasisi ya elimu. Mwanamume huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Sosiot akisubiri kufikishwa mahakamani.
Yesterday, the latest that we have that is so painful. We have this lady who pleaded to the husband that she wants to go not even to secondary, but to college. And he never supported. The girl, the lady went back to her parents. And in the process, that is from Belgut, Seretu Cheptororiet ward. In the process, this man went to kill this lady or this girl in her home just because she wanted to go back to college. That is so sad. That is so unfair. I want to plead and I want to ask everybody, stop killing our women and stop killing our girls. They have a life to live.